Mambo chonjo mwanangu, mimi ndimi Ashy Boy hapo. Ukisikia Ashy Boy 002 ndio mimi.
Au sio?
Rais wa masharobaro, hakuna shida, hakuna nini mwanangu, yaani mambo mwake mwake.
Au sio?
Nauliza sijui pale juu ya dari vipi pale, manake naona mbinde tu 002 huko.
Sasa mimi nilikuwa nataka unielezee kuhusu nini port hapa Shimoni, yani vipi vipi yani hapa.
Ipoti mwanangu chonjo, mimi yani woo tu, yani vita mwanangu, yani wazee vijana wenzangu, yani hawataki ni succeed, yani wanataka ni sote tu, yani nivae tu manguo rafu rafu nini, wakiona na peta nini ma VIT hawataki, wakiona jua dari kule na makamu wa rais Mheshimiwa Ruto hawataki bana, wanataka bifu kabisa manake.
Kivipi sasa?
Sasa nashindwa kuelewa, mimi napanga amani, wanatangaza vita bana.
Sasa bwana, tunataka utueleze shughuli ambazo zinafanyika hapa. Kwanza mimi nafahamika kama Dogo Mcoast, alafu utuambie kuna shughuli gani hapa zinafanyika ili tuweze kuelewa zaidi.
Hapa shughuli mtu wangu, ukiangalia upande wa juu dari pale, upande wa pili kama unapanda juu 002 market, market ni nini, maduka huko unapata kuna mambo ya simiti kule.
Ndio.
Ukija kama unakuja hivi kushuka 002 upande wa chini huko kuja poti pale unapata chapa cha mamba pale, ni mamba pale, alafu unapata kama tomato tomato nini kwa science pale, unapakia tomato tomato, unapakia nini, kila kitu, mambo chonjo.
Yaani kifupi, yani unasema zile bidhaa zikitoka kule 001 zikifika hapa Shimoni, zikitaka kufikishwa ile site kama tomato, nyanya vile zinakuja hapa Shimoni Port ndio zinapelekwa kule zinasafirishwa, sio?
Inategemea manake sasa hapa utapata kuna mambo tomato hapa, utapata kuna nini pale, utapata kuna yaani masagasaga kibao.
Eh, au sio?
Lakini mimi Ashy Boy niwaambie masharti yangu, kwa sababu usilete nini ukaleta mchangano upande wa tomato huku simiti, itakuwa shida, mambo ya vumbi nini.
Eh.
Sasa niwaambie ukifika pale simiti mnaweka upande wa huko huku ni chakula.
Ashy Boy, mimi nasikia wewe ni msanii, kweli ama ni uongo?
Mimi nilikuwa msanii mambo baya, alikuwa anajiita Dogo H, lakini hivi juzi nikaingiliana kwenye vipigo vya vita vya poti na kina station Marine na station Navy, lakini nashindwa kuelewa maana yake mpaka serikali tunageukiana, yani wanafurahia tu nipange mambo bila kusaidiana kitu chochote kile cha kukanaizi yani.
Ah, vyakula wasi.
Sijui kama watafurahia kama ni wao, na uulize tu kule juu dari, upange kitu cha serikali alafu sasa utolewe kapo ukose kitu cha kutumia kusaidiana. Na uulize tu pale juu dari 001 kama ni wewe utafurahia.
Ah, siwezi furahia kabisa. Sasa wasemaji watatupa japo kibao kidogo hivi.
Hapa kibao toshi, manake kibao hapa mambo yake mtu wangu.
Ah, tupe basi ama tuburudike kiasi.
Sijui nikupigie songi gani, acha nifungue fungue internet pale, manake sitakuwa noma. Ngoma kibao.
Au sio? Tupe basi.
Akwambia amini mini wako mpenzi, ndani ya lako penzi, sije nitenda sije niponda, weni wangu mpenzi, amini mini wako mpenzi, ndani ya lako penzi, sije nitenda sije niponda, weni wangu mpenzi.
Nakukubali.
Au sio?
Kipaji kipo, kipaji kipo.
Kipaji kipo pamoja sana, pamoja sana.
Eh, kipaji kipo. Anza.
Bwana, mbie msanii Ashy Boy.
Mambo chonjo mtu wangu tu, sijui wewe mtu wangu.
Niko fit kabisa. Wasema tuko maeneo ya port hapa. Hebu tueleze elezee kuhusu ino port hapa.
Hii mwanangu hapa, yani ukisikia 002, yani ukisikia 002 poti ndio hapa mwanangu, yani. Yani ukisema nataka 002 tu, yani umefika.
Au sio?
002 002 002 and Ashy Boy Shimoni.
Maeneo ya wapi? Shimoni. Naona poti imetulia.
Poti iko chonjo manake, poti iko chonjo, ukifika hapo mwanangu, kazi kila kitu nini, kila kitu kiaki yake, kila kitu yani.
Ngoja kidogo. Cheki.
Vile hapo. Ako fiti. Ako fiti sana.